Na wachezaji, wewe mwenyewe umeona jinsi ambavyo walivyopigana, ingawa mpira haukuchezwa ule ambao wenyewe sisi tulikuwa tunautarajia. Kwa hiyo mimi niseme kushirikiana kwao na Simba ndipo kuliko waponza, na mimi niwaonye na timu zingine za mikoani, mnapokuja Dar es Salaam njooni mcheze mpira, usikubali kilabu chochote kije kukushika mkono, kwa sababu wewe Simba ukishirikiana nao sisi lazima tujue hii Dar es Salaam utajificha wapi, Yanga isijue kama umeshirikiana na Simba. Kwa hiyo sisi wao walivyowapokea tu hao vijana, basi tukaambia sasa hapa hakuna mpira, hapa kuna vita, na ndio maana umeona tulikuwa tumejipanga nje pamoja na ndani, lakini mwisho wa siku tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo. Kwa hiyo hii ni onyo kwa timu zingine, unapokuja hawa wamekia sio watu wazuri, usishirikiane nao. Wao kazi yao ipo tarehe 8, umeelewa? Sisi tulishakubali kwamba huku kwenye ligi wameshatufanyia fitna kwamba tusichukue ubingwa. Sasa sisi tunasema ubingwa wetu upo tarehe 8. Yaani watu waje tarehe 8 tuwashone wao.
Kwenye dabi.
Yaani mimi hapa ningechukua ubingwa bila kumshona Simba nisingekuwa na furaha. Kwa hiyo mimi furaha yangu ni kumfunga Simba tarehe 8. Unanielewa sio? Kwa wao wachukue nini, sijui washinde, wafanye nini, hiyo ni juu yao. Ila wajue tarehe 8 sisi tuko nao wao.
Bwana, salamu gani sasa ambazo wanawapa, kwa sababu nao mahesabu ambayo umeyapiga wewe nao wanapiga mahesabu hayo, na sasa hivi wamekuja na kauli moja, wamesema kwamba waongei chochote, wameweza kuweka kama maski fulani hivi za kuweza kuzuia kwamba bana, sisi hatuongei kitu chochote kuelekea mchezo wa tarehe 8, lakini mtavaa wazi pamoja na mbao. Salamu gani ambazo unazipeleka?
Mimi niseme tu wameshachungulia, wameshaona mechi ni ngumu kwao. Umeelewa? Yanga ambayo ilitoa sare na Simba, Morrison alikuwa hayupo, unafahamu kuna wachezaji wengi tu walikuwa hawapo. Unanielewa sio? Lakini vile vile hata kocha huyu alikuwa hayupo. Yanga inatoa sare na Simba. Sasa je, Yanga hii wataiweza? Ndio maana nakwambia sisi wengine tumekaa pembeni, tunawaangalia tu wanapopiga piga kelele. Ndio maana msemaji wao kaona kabisa kwa sasa hivi kwa Yanga hii acha nikae kimya, ameshajua kwa sababu ameshawadanganya kwenye mambo mengi. This time hataki kuwadanganya, kwani mechi ile iliyopita hakuambia kama Yanga anaenda kufa goli nyingi. Wewe shahidi alisema kwamba tunaenda kuwafunga Yanga goli nyingi, na mimi nakumbuka siku ambayo tunacheza pale tarehe 4 aliwaaminisha mashabiki wa Simba, alionyesha goli 3. Uliziona goli 3? Ukuziona. Kwa hiyo ameshaona kwamba Yanga hii sio. Tunapokuja kwenye mechi ya Simba inakuwa sio Yanga walioizoea, sio Yanga ya sare. Mimi niwaambie tukaona waonye na wamsikilize sana huyo msemaji wao ambao sasa hivi baada ya kuja Jerry Muro kidogo naona ameshaanza kuogopa. Kwa hiyo mimi niseme Jerry Muro akae pembeni, Antonio Nugaz akae pembeni, Bumbuli akae pembeni. Huyu aniachie mimi. Mimi ndo naweza